Tanzania Extractive Industries Transparency Initiative TEITI ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Madini na inasimamia viwango vya uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Mbali na kuwa TEITI inaripoti kwenye Wizara ya Madini, vile vile inawajibika kwenye Wizara ya Nishati kwa kuwa majukumu yake yanahusu kusimamia uwazi na uwajibikaji wa rasilimali mafuta na gesi asilia ambazo ni rasilimali za taifa zinazosimamiwa na Wizara ya Nishati. TEITI ndiyo mwakilishi wa Serikali ya Muungano wa Tanzania kwenye asasi ya kimataifa ya uhamasishaji na wa uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali madini, mafuta na gesi asilia, taasisi iliyo na makao yake makuu Oslo, Norway. Nchi wanachama wa asasi hii hutakiwa kuweka wazi malipo ya kodi na mapato yaliyofanywa na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia kwa serikali kuu na katika halmashauri zinazolipwa malipo yeyote yatokanayo kwenye makampuni ya uziduaji kwa kila mwaka. Kukidhi hilo, kila mwaka TEITI hutayarisha na kutoa taarifa kuhusu sekta ya uziduaji hapa nchini. Hadi sasa Tanzania imeshachapisha na kutoa ripoti 14 kwa kipindi cha kuanzia Julai 1, 2008 hadi Juni 30, 2022. Ripoti hizi hulenga katika kulinganisha reconciliation, kodi na malipo mengine yaliyofanywa na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia kwa serikali kuu na kwenye halmashauri ambazo zinapokea tozo service levy kutoka kwa makampuni hayo ya uziduaji. Ripoti itakayozinduliwa leo ni ripoti nyingine na ripoti nyingine zilizotolewa hapo awali zinapatikana kwenye tovuti ya TEITI. Ripoti hizo kwa pamoja zinaonyesha kuwa serikali imeshapokea kiasi cha dola bilioni 5.58 hadi kufikia Juni 30 mwaka 2022 kutoka katika makampuni yaliyofanyiwa ulinganishi. Pamoja na mambo mengine, ripoti hii inaainisha kuwa katika kipindi cha kuanzia Julai 1, 2021 hadi Juni 30, 2022, serikali imekiri kupokea kiasi cha shilingi trilioni 1.8 kutoka kwenye kampuni zilizolinganishwa na kampuni zimekiri kulipa malipo ya kiasi cha shilingi 1.878 na kupelekea kuwepo na tofauti kati ya malipo na mapato ya shilingi milioni 402 ambayo ni sawa na asilimia 0.021% ya mapato yote yaliyoripotiwa. Sheria ya TEITI inaitaka kamati iwasilishe tofauti ya mapato yalivyoripotiwa kwenye serikali na makampuni endapo kama tofauti hiyo itakuwa ni asilimia 100, na kwamba kuona kwamba haijafikia kiwango kile, bado kamati inafanya juhudi ya kuchambua tofauti ya shilingi milioni 400 ili kuona ni kitu gani kilisababisha hiyo tofauti, na tushauri serikali na makampuni ni nini kifanyike ili tofauti hizo zisijitokeze kwenye siku zijazo.